Tunategemea mwishoni mwa mwezi huu wa saba tutaanza rasmi kambi yetu ya maandalizi kuelekea msimu ujao almaarufu pre-season. Tunategemea wachezaji wale ambao tunaendelea nao wote watakuwa wameshawasili Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kambi hiyo, na wale wote ambao tumewasajili tunategemea kwa asilimia kubwa watakuwa wameshawasili kwa ajili ya kuanza pre-season yetu. Pre-season yetu tutaanzia hapa nyumbani kuwekaweka miili sawasawa, na baada ya hapo tutasafiri kuelekea nje ya nchi. Nadhani mpaka tunakuja kuzungumza hapa kwenye Simba TV ijayo tutakuwa tayari tumeshapata confirmation ya nchi gani tunaelekea. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba nzima ya kambi yetu ya maandalizi kuelekea msimu ujao. Ni mwisho wa mwezi huu wa saba, wachezaji wote watarejea katika kambi yetu ya pale Mbweni, na tutaanza maandalizi madogo madogo hapa nyumbani. Baada ya hapo tutasafiri kuelekea nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuweka kambi yetu.
Haya, baada ya kuweka kambi hapa nyumbani kwa uchache, tutaelekea nje ya nchi kuweka kambi. Lakini niunganishe na taarifa nyingine kutoka hapo hapo klabuni Simba. Taarifa yenyewe inasema kwamba baada ya tetesi na sintofahamu juu ya hatima yake msimu ujao, kipa namba moja wa kikosi cha Simba Moussa Camara inadaiwa hivi karibuni atamalizana na mabosi wa timu hiyo kwa kusaini mkataba wa kuendelea kusalia kwenye timu hiyo Simba Sports Club. Kamara ambaye alitua Simba mwanzoni mwa msimu 2024-2025 amekuwa kipa chaguo namba moja kwenye kikosi cha timu hiyo kinachonolewa na kocha Fadlu Davids, huku akiwaweka bench Ali Salim, Hussein Abel na Aishi Manula na Ayubu Lakred waliowekwa bench. Lakini kabla ya Kamara kuandaliwa mkataba mwingine, Simba ilishaanza harakati za kutaka kusajili kipa mwingine na kulikuwa na majina mawili mezani, Issa Fofana wa Al Hilal ya Sudan ambaye bado ana mkataba wa miaka 2 na timu hiyo na Drissa Bamba wa Stade Abidjan ya Ivory Coast. Ima, kwa uchache bwana, zungumza hapo. Tuanzie kwanza kile ambacho amekizungumza semaji la CAF Ahmed Ali kuhusiana na timu ya Simba. Karibu.
Nadhani kwa Simba kwa hivi sasa wana focus zaidi kuijenga timu yao kurejea kwenye ubora mkubwa zaidi. That's why ukijaribu kuangalia coach Fadlu Rahman Davids amekatisha nadhani likizo yake na yupo nchini kwa hivi sasa kuendelea kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye mikono salama zaidi, kwa sababu wa kwanza kulaumiwa pia nadhani itakuwa ni yeye kama timu itapotea njia kwa muda kwa kiasi fulani, na kwa za chini ya carpet inaeleza ya kwamba wanaelekea nchini Misri kwa ajili ya kwenda kuweka kambi pale.
Kumbe ushazinasa tayari Ima.
Yes, na kwa upande wa goalkeeper Moussa Pinpin Camara amesaini mkataba wa miaka 2, kwa hiyo yupo ndani ya klabu ya Simba mpaka Juni 2027. Kwa hiyo kwa upande huo nadhani wamefanya vizuri zaidi kwa sababu goalkeeper ni mambo ya kempu na nini, unaweza toka je ukaweka kambi hapa Kisongo, maisha mengine yakaenda. Yani Zipo, inawezekana ukaweka kambi, si kama una hoteli nzuri labda sehemu fulani.
Timu gani wiki Kisongo hivi?
Lakini kwa goalkeeper Moussa Pinpin Camara ni goalkeeper mzuri ambao tumewashuhudia kwa misimu ya hivi karibuni. Nadhani kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa hivi tumeshuhudia magolkipa takriban watatu ambao ni top class kwa ardhi ya Tanzania. Aishi Manula, no doubt ya uwezo wake, Djigui Diarra, lakini pia Moussa Pinpin Camara. Nadhani pia Ayub Lakred alikuja akatuonesha kidogo, nadhani injuries hapa na pale zikamweka nje na hali ambayo imemfanya pia impotezee direction kwa msimu uliotamatika siku za hivi karibuni. Lakini Moussa Pinpin Camara nadhani goalkeeper ambaye amehusika mafanikio makubwa ya klabu ya Simba iliyofikia this season. Yaani uwezo ukaacha hata kwa theluthi kumtaja Moussa Pinpin Camara. Ukijaribu kuangalia kwenye baadhi ya michezo ameamua, kama unakumbuka mchezo wa kwanza kabisa wa hatua ya makundi ya klabu ya Simba dhidi ya Bravos do Maquis, tulishuhudia Simba ilikuwa ni almanusra iwe sare ya goli 1-1, alienda kucheza penalty.
Nakumbuka hilo.
Lakini pia kama unakumbuka michezo ile ya kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali nadhani dhidi ya kikosi cha Al Masry ya pale nchini Misri, nadhani alicheza penalty kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambayo nadhani pia imechangia kwa kiasi fulani wachezaji wa Simba kuendelea kujiamini na kuona fika ya kwamba wana uwezo wa kusonga mbele kwenye hatua ya semi final. Kwa hiyo nadhani Moussa Pinpin Camara kwa mchango wake kwa msimu uliotamatika, nadhani mchezaji ambaye bado anahitajika sana ndani ya klabu ya Simba na ni baadhi ya in short sehemu ya goalkeeping, kupata goalkeeper ambaye ni bora kama alivyo Moussa Pinpin Camara ni moja kati ya eneo ambalo ni gumu sana. Yaani ukiondoa striker namba 9 asilia, mtu wa pili ambaye ni adimu sana sokoni ni goalkeeper.
Goalkeeper.
Hamna timu ambayo inaweza ikamwachia goalkeeper yake kirahisi.
Kirahisi rahisi tu aachiwe tu.
Yes, lakini pia ni nadra upate yule ambaye ana vitu, kwa sababu kwanza kumbuka Moussa Pinpin Camara ni sweeper goalkeeper, ni goalkeeper ambaye ni sweeper, na kwa hivi sasa makocha wengi wa kisasa wanaamini zaidi masweeper, kwa sababu kuna muda timu inahitaji kuongezeka walinzi kwenye eneo hilo, na goalkeeper pia kuna muda anahitajika aonekane kama ni beki wakati, kitu ambacho yeye pia anakimudu kama ilivyo kwa Djigui Diarra, kwamba kuna muda timu ina possess mpira, ana uwezo wa kupanda juu pia na kuja kuongeza namba kwenye eneo la ulinzi, kitu ambacho inaweza ikafungua wings za pembeni kushoto na kulia, nao kupanda juu kuongeza namba kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri kwa Simba kuamua kubaki na Moussa Pinpin Camara kwa msimu unaofuata.
Safi.